Basi hawa ni Luganzo, tuwapigie makofi wanapokuwa wamemaliza wimbo wao. Na wakati huu nataka ni waite Ngala Mjini Shalom ili nao walitupe wimbo mmoja. Na wakati wanapokuja Shalom Kwaya Ngala Mjini, tangazo ni kwamba kwa wale ambao wamekuja na salamu za lambilambi, tafadhali tunaomba uwasilishe taarifa kwa itifaki. Wako watu ambao wana beji hapo ambao wako kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo tunaomba uwasilishe taarifa yako mapema ili kwamba uweze kuwekwa kwenye orodha. Kwa hiyo basi naomba Ngala Mjini Shalom, karibu kwa wimbo mmoja.
Yesu.
Mwisho wa mwanadamu umekaribia, mwisho wa kila mwenye mwili umekaribia, mwisho wa mwanadamu umekaribia, mwisho wa kila mwenye mwili umekaribia.
Umejiandaje we mpendaje we ndugu yangu kuikabili siku ile ya mwisho?
Mwisho wa mwanadamu umekaribia, mwisho wa kila mwenye mwili umekaribia, mwisho wa mwanadamu umekaribia, mwisho wa kila mwenye mwili umekaribia.
Umejiandaje we mpendwa kuikabili siku ile ya mwisho? Umejiandaje we ndugu yangu kuikabili siku ile ya mwisho? Miaka ya mwanadamu ni michache, nayo hesabu yake ni kidogo. Miaka ya mwanadamu ni michache, nayo hesabu yake ni kidogo. Maisha yetu ni kama upepo, leo upo, kesho haupo. Maisha yako ni kama upepo, leo upo, kesho umetoweka. Maisha yako ni kama upepo, leo upo, kesho haupo. Maisha yako ni kama upepo, leo upo, kesho umetoweka.
Mavumbi kwa mavumbi, mwanadamu ni mavumbi. Udongo kwa udongo, mwanadamu ni udongo. Mavumbi kwa mavumbi, mwanadamu ni mavumbi. Maisha yetu ni kama maua, huchanua pia hunyauka. Maisha yetu ni kama maua, huchanua pia hunyauka. Maisha yetu ni kama maua, huchanua pia hunyauka.
Basi naomba tuwapigie makofi kwa wimbo wao mmoja wa kufariji. Na baada ya wimbo huu basi naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha katibu wa jimbo ili aweze kuendelea na utaratibu ambao uko mbele yetu. Basi naomba kwa heshima tuweze kupiga makofi kwa kuja katibu wa jimbo kwa ajili ya kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuwakaribisha. Mungu, wageni wetu wamefika salama, na kwa muda huu nipende kumuita makamu askofu wa jimbo nimkaribishe kwa ajili ya kukaribisha wageni na kuwatambulisha. Karibu makamu askofu wa jimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu, Baba Askofu, askofu wa jimbo letu la Geita, pamoja na wale ambao amekuja nao tayari wamefika. Tumpigie Yesu makofi kwa sababu wamefika salama, maana walianza safu kutoka Geita. Anazo salamu nyingi za lambilambi za Baba Askofu Mkuu ambaye hakuweza kufika, lakini tunapomuona tunajua kwamba Baba Askofu na uongozi wote wa kitaifa uko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na waombolezaji wote tujipe moyo, tuendelee kutiana moyo na kufarijiana kwa wakati mgumu huu tulionao. Tujipe moyo, tusiogope, Bwana yuko pamoja nasi. Amen. Basi nimepewa nafasi ya kutambulisha, tayari ninaweza nikaanza kutambulisha. Kwanza kabisa nianze na wachungaji wote wa kanisa letu la PAG. Wametokea Karagwe, wametokea Kyerwa, wametokea Bukoba, wametokea Ngara. Naomba mahali mlipo msimame. Asante sana. Na mama wachungaji, Mungu awabariki. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama wapo mapasta assembly, ni watambue uwepo wenu, naomba msimame. Mapasta assembly. Aha, Mungu awabariki sana mapasta assembly wazuri, Mungu awabariki. Lakini pia ninatambua uwepo wa viongozi wa maidara. Viongozi wa maidara, viongozi wetu wa maidara wako hapa. Lakini kabla ya kuwatambulisha viongozi wa maidara, ninao wachungaji ambao ni madhehebu mengine ambao wamekuwa pamoja nasi na ambao tumeshirikiana pamoja. Naomba mahali walipo wasimame. Mbarikiwe sana. Naomba muwape maiki angalau kila mmoja aseme tu majina yake kwa ufupi na kanisa lake. Asante kwa kushirikiana pamoja nasi.
Amen.
Mchungaji Lucas Francis, kanisa la The Source Evangelistic International Church, SEC, askofu kanda ya Ziwa Magharibi.
Asante, Mungu akubariki.
Mchungaji Edgar Ngai wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship hapa Ngara.
Asante, Mungu akubariki.
Mchungaji David Daniel Kibenza, Kanisa la Uamsho Melita hapa Ngara, na ni mwanzilishi pia. Mungu awabariki sana.
Amen. Mungu akubariki sana.
Mchungaji Elias Ernest Kasagala, askofu wa jimbo la Ngara, kanisa la EAGT, lakini kiongozi wa CPCT.
Amen. Barikiwe sana. Pale.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Albert Kurwa wa kanisa la Mito ya Baraka Ngara mjini.
Asante. Karibu huko huko.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji naitwa Petrida Amon, mchungaji wa kanisa la EAGT Rusumo Boda.
Mungu akubariki mama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hao ndio wachungaji wetu, lakini pia tunao viongozi wa maidara. Oh, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Anet Gibson Mzungu, mchungaji wa kanisa la
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Koroneli Filimon Sentore, kanisa la Victor Christian Mission Center, Ngara mjini.
Asante. Mungu awabariki sana. Jamani, tuwapigie wachungaji ambao wamejiungamanisha pamoja nasi kutufariji na kututia moyo. Lakini pia tunao viongozi wa maidara, katika mawilaya. Tawatambulisha viongozi wa maidara katika mawilaya. Ninaye kiongozi wa idara ya wamama wilaya ya Kyerwa, naomba asimame apunge mkono. Karibu sana kiongozi wa wamama, Mungu akubariki sana. Lakini pia tunaye kiongozi kama yupo kiongozi wa mama wilaya ya Ngara, naomba asimame. Nafikiri yuko bize bize sehemu fulani. Yule pale. Aha, ulipaswa uwe huku mama. Lakini najua ana shughuli nzito sana. Mungu akubariki. Kiongozi wa mama wilaya ya Bukoba, nafikiri na sisi. Niende kwa idara ya vijana. Kiongozi wa wilaya ya Ngara na viongozi wengine hawajafika. Wapo viongozi pia.
Viongozi wa majimbo
Nimtambulishe kiongozi wa jimbo wa idara ya wamama ambaye yuko pamoja nasi, naomba simame awapungie mkono mama yetu wa jimbo. Mshangilie Bwana kwa ajili yake. Lakini yupo kiongozi wa idara ya vijana yuko hapa, sijui yuko wapi, naomba simame mahali alipo. Yuko bize kidogo, yuko bize bize. Pia tuna uongozi wa idara ya watoto hawajaweza kufika kwa sababu ya shughuli nzito. Wetu wa jimbo yuko katika darasa nafundisha chuo chetu cha Bukoba, hakuweza kufika. Lakini pia ni ya watoto kitaifa, anayeshughulika na watoto wetu kitaifa, naomba asimame mahali alipo. Asante sana, nafikiri mnamfahamu sana. Tulikuwa naye nafikiri mwezi wa 4 na ndiye alituongozea ibada, na leo nafikiri tutashirikiana. Naomba wasimame. Hawa ni viongozi wangu wa jimbo. Kuna katibu, kuna mhasibu, kuna waangalizi, kuna mwangalizi wengine hawajafika, kama mwangalizi wa Bukoba hajafika, viongozi wengine ambao hawa ndio viongozi nao fanya kazi pamoja nao, Baba Askofu.
za kufika.
Ndio tuko pamoja. Mungu awabariki sana. Amen. Tuketi. Baada ya hapo niwatambulishe familia, japokuwa sio jukumu langu, lakini angalau wasimame mkutano au waombolezaji waone wamekaa sehemu gani. Naomba msimame tu waone, baadaye nafikiri mtakuwa na kiongozi wenu wa ukoo wa kuwatambulisha vizuri. Naomba msimame tu kwa heshima yenu.
Poleni sana hawa wote. Baada ya hapo, mimi ndiye makamu askofu wa jimbo la Kagera. Naitwa Emmanuel Yoram na Mungu awabariki sana. Baada ya hapo tunaye baba askofu ambaye ni askofu wa Geita. Anao pia watu ambao wamekuja nao, inawezekana hatuwezi kuwatambulisha vizuri, atawatambulisha mwenyewe, lakini pia yeye ndiye mbeba ujumbe wa askofu mkuu. Kwa hiyo tukiwa naye hapa, tunaye askofu mkuu, tunampokea kama askofu mkuu, lakini amekuja na ndugu zetu wa Geita ambao wanatupenda sana. Hata kipindi tumepata msiba wa baba askofu, nilivyoangaza wote tulikuwa pamoja mahali hapa. Basi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, ninawasalimu wote katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la pili ni kwamba, jambo la kwanza na la pili ni kwamba tunashukuru Bwana Yesu ametusaidia, tumefika kwa mara nyingine na Mungu ametutunza na tumefika kwa usalama na ulinzi kwa ajili ya neema ambayo Bwana ametukirimia. Kwa hiyo niseme tu kwamba niko hapa mbele yenu kama alivyosema makamu wa askofu, nimekuja kuwakilisha ofisi ya Baba Askofu Mkuu. Baba yetu Askofu Mkuu Abel Majaliwa Thomas, makamu wa askofu, pamoja na Dr. Katibu James Kisanta na naibu katibu Shukurani Rutonda. Ofisi hiyo ya kamati tendaji ya taifa, ndugu zangu, imenituma. Na jambo la kwanza ni kwamba wamenipa pole nyingi kwa familia. Poleni sana wanangu. Poleni sana pia kanisa la Ngara. Lakini poleni pia kwa ajili ya jimbo nzima la Kagera kwa hayo yote yaliyokuwa yamejitokeza. Kwa hiyo Baba Askofu pamoja na timu yake yote wametoa pole nyingi nyingi sana wanangu. Sipokeeni pole hizo katika jina la Bwana Yesu. Kwa hiyo ingawa hawapo, lakini tuko pamoja. Karibuni sana katika ibada hii ya kuaga mwili wa mama yetu. Kwa hiyo tujipe moyo. Tunajua ni mambo yanayoumiza, ni kitu kisichozoeleka, lakini bado Mungu wetu ni faraja. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba baada ya kwamba wametupa pole, pia wametoa salamu nyingi, niseme tu kwamba namshukuru Mungu nimekuja pia na ndugu zenu, watumishi wenzenu tuliotoka nao katika mkoa wetu wa Geita. Naomba ya kwamba wasimame. Tusimame wapendwa. Na hawa wote waliosimama ndio viongozi wangu wengine, na wengine ni watumishi. Lakini pia tuna wamama wawili pia ambaye ni katibu wetu wa jimbo, mkurugenzi hakupata nafasi, lakini tunayo katibu. Lakini pia tunashukuru pia kwa ajili ya mkurugenzi wetu wa CA wa watoto, samahani, ambaye naye pia yuko katikati yetu. Niombe tu kwamba hebu wapungie mkono, pungeni mkono watu wamshie. Naomba ya kwamba maiki baba mpelekee mkurugenzi wa watoto aseme yeye naye pia ni mjumbe wetu wa halmashauri kuu, ana jambo la kusema na sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nachukua fursa hii kupokea taarifa za mama yetu kutuacha kwa mshtuko mkubwa sana, lakini Mungu wetu ndiye anayetufariji.
Kweli.
Tumefika hapa kushirikiana pamoja na familia na kanisa la Mungu. Tumeguswa kama vile yeyote alivyoguswa.
Sawa kabisa.
Niwaombe familia, rafiki yangu Samuel na wadogo zake, kuendelea kujipa moyo na kusimama imara na kuendelea kusimama katika ushindi. Mungu wetu ni mwaminifu. Biblia inasema kwa kuwa tunaye, safari yetu ataikamilisha. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante sana.
Basi nina
Asifiwe Mwokozi Yesu. Neno langu la kwanza tu niseme kwamba poleni sana familia ya Mungu. Niseme tu kwamba poleni sana. Neema ya Mungu ipo. Ninaamini kwamba Mungu yupo tayari kuwavusha kwenye wakati huu mnaopitia. Na Mungu aliujua, na Mungu anajua namna gani, lakini zaidi ya yote kuwaombea ili Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuwa pamoja na ninyi. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana.
Amen.
Amen.
Baada ya kusema hayo, naomba niseme maneno machache tena kwamba wa pamoja na mchungaji Mariki ambaye naye pia tuko pamoja nasi, yeye naomba ya kwamba awe wa mwisho aseme na sisi kwa kuokoa muda. Asante sana baba.
Pole nyingi sana kwa waombolezaji wote na hasa familia ya ndani kabisa ya Baba Askofu aliyeondoka katika maisha haya na sasa mama ambaye naye ameondoka. Na nitoe pole nyingi pia kwa washirika wote wa kanisa la hapa na wa jimbo lote la huku Ngara. Bwana Yesu awatie nguvu.
Amen.
Na kumbuka mara mwisho tulipokuwa hapa, askofu mkuu katika ujumbe wake alisema neno moja kwamba kifo sio mwisho. Alisema kifo sio mwisho, na kwa ajili hiyo mama yetu hajafika mwisho. Ameingia kwenye utukufu mwingine.
Amina.
Mungu awatie nguvu sana.
Asanteni sana na Mungu wa mbingu atubariki. Tukae wanangu.
Asante sana Baba Askofu. Lakini pia ninapomaliza siwezi kusahau kuwashukuru, pamoja kwamba nimetambulisha, lakini washukuru watu wazuri wilaya ya Ngara, washiriki wote, wananchi wote ambao tumeshirikiana tangu Jumanne. Mungu awabariki sana, lakini pia kipekee sana kanisa hili kuliko. Amina. Bwana Yesu ya moyo. Washukuru wazee wa kanisa, niwashukuru viongozi wote ambao ni viongozi pia wa serikali ambao wamekuwa pamoja nasi bega kwa bega. Mungu awabariki sana, na wale wote watu wa utaratibu. Sikuweza kuwatambulisha, lakini mnaweza kuwaona jinsi hizi wetu wa wilaya ya Ngara. Naomba usimame. Huyu ndiye mwangalizi wetu wa wilaya ya Ngara, anafanya kazi kubwa sana. Mungu akubariki sana mwangalizi. Lakini pia kuna kundi ambalo nilikuwa sijalitambulisha. Viongozi, tafadhali naomba msimame. Viongozi wa chama na serikali, niseme hivyo. Kisema serikali hawajafika, lakini tuliwapa mwaliko na habari hizi wanazo. Baada ya kusema haya, nirudishe microphone.
Ndiye Bwana kwa ajili ya utambulisho. Amen.
Basi naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha MC namba 2 ili apate kuendelea na ratiba inayoendelea.
Amen. Mungu awabariki sana. Wakati huu sasa nikaribishe anaimba. Tutakuwa tunamwandaa mtu mmoja upande wa familia kwa ajili ya kutoa ushuhuda mfupi kuhusiana na maisha ya mama. Ngara mjini, waimbaji Ngara mjini wameshaimba. Basi nichukue fursa hii kipekee kumkaribisha mtu. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Samuel Simon Rumito. Ni mzaliwa wa kwanza na mama yetu aliyelala sasa, Mercy Clement Menyeleye. Mama yetu alikuwa ni mama ambaye alikuwa na upendo sana, na alitupenda sana watoto wake. Alitamani kuona watoto wake sote tumefanikiwa, lakini pia alitamani kuona watoto wake tukimtumikia Mungu. Alikuwa ni mama ambaye mara zote alikuwa ni faraja kwetu, na aliwapenda watu wote ambao walikuja kwetu, wenyeji na wasio wenyeji, na aliwapenda sana kiwango wakati mwingine cha kuacha mambo yote kwa ajili yao. Bwana Yesu, tukiwa hapa haijafika miezi mitatu, lakini tunaamini Mungu ataendelea kuwa pamoja na sisi. Mama siku moja aliwahi kuniambia umtumikie Mungu, kwa sababu baada ya ndoa alikaa muda fulani zaidi ya miaka miwili kabla hajanipata. Kwa hiyo akamwomba Mungu. Na nikiwa Bukoba kama mtumishi wa Mungu, napokuwa namtumikia Mungu, nilikuwa nikiona mambo magumu nampigia simu, magumu nakutana nayo kwenye huduma. Rudi kwa yule Mungu uliyemuomba, mwambie sasa huyu mtoto kuna mambo magumu amekutana nayo. Na mama alikuwa akiniombea, naamini maana baadaye mambo yalikuwa yanakaa sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Nehemia, Nathan na Habakuki. Ametulea kwa upendo, na hata wakati anaaga, kwa sababu mama alituaga tukiwa hospitali ya Nyamiaga, alituaga sio tu kwa mdomo bali pia kwa ishara za mikono. Aliinua mikono pia maneno hayo na mengine mengi. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi wake, mama alitumia muda mwingi sana kumtumikia Mungu sambamba na hayati Askofu Simon Rumito, akiwa ni faraja yake tangu tukiwa Busu mwaka 1996 ndio tulitoka hapo tukaelekea pale tunapokaa sasa. Mama alikuwa muombaji sana. Mara nyingi alituweka katika maombi kwa maana ya kuomba kama familia, na hata lilipotokea tatizo lolote, mama alikuwa ni wa kwanza kutuambia tumuombe Mungu. Ya ustari akamwambia Nehemia, mpigie kakako mwambie aje aniombee. Nikakimbia tena, nikaacha kwanza, nikaja kumwombea. Kwa hiyo mama alikuwa ni mtu ambaye anampenda, alikuwa mama jasiri sana katika kutulea, lakini pia katika kusimamia kanisa. Tutamkumbuka na kuenzi kile alichokifanya. Zaburi ya 116 aya ya 15 inasema, ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Tunaamini kwamba hii pia ina thamani kwake. Yawezekana Mungu hakujibu namna tulivyotaka, lakini amejibu namna alivyotaka. Bado yeye ni Mungu, tunapokea na tunaendelea mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mama alikuwa jasiri aliyewatia moyo watu wote wenye changamoto bila kujali hali yake. Hata wakati wa ugonjwa wake bado kila aliyefika alimtia moyo. Alikuwa na imani. Alikuwa mwenye imani kubwa mpaka mwisho uhai wake. Lakini pia mama tunakumbuka alikuwa ni mama mpatanishi ambaye daima alikuwa akiunganisha. Tunaamini tutamuona mama siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. 25 ndiyo mama alitwaliwa. Baada ya kuwa ameaga, tukiwa pale hospitali ya Nyamiaga, tukiwa na mama G na wengine manesi ambao hatuwafahamu kwa majina. Nipende kuwaeleza na kusema maneno haya machache ya kumalizia.
Baba na mama wameimaliza safari yao. Maliza hivi mbele ya watu hivi wengi hivi, kwa sababu inawezekana maisha yao yaliwafanya wakawa hivi. Nikuombe na wewe popote ulipo, umsihi Mungu akusaidie umalize safari yako vizuri nao. Mwisho kabisa, mimi na wadogo zangu tunawashukuru kwa kuungana na sisi wakati wa ugonjwa hili la PAG Ngara mjini, ambao wamesimama na sisi mpaka sasa hivi. Washirika wote, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na washukuru pia kanisa la Rome ambalo nalichunga Bukoba mjini. Mungu awabariki. Tangu mwaka umeanza sijawa na utulivu kwa sababu ya haya, lakini mmekuwa imara na mko hapa. Mungu awabariki sana. Nawashukuru pia wilaya, askofu, kila nilipokupigia simu na kukueleza, iwe usiku iwe mchana, ulikuwa una respond positively kwetu. Mungu akubariki na kamati yako. Lakini pia tunashukuru taifa na kutusihi tuwe majasiri. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba na sisi kama familia tuwasihi muwe majasiri. Haizoeleki, ni muda mfupi, lakini ni Mungu amejibu. Mungu awabariki.
Asante sana kwa uthabiti na uimara wako mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Ni maneno mazuri. Timu ya kusifu na kuabudu watakuwa wanatuongoza katika nyimbo za Injili za kumsifu Mungu, lakini wakati wanatuongoza katika nyimbo hizi tutakuwa tukimtolea Mungu sadaka yetu ya ibada. Kwa niombe praise and worship, mtakuwa mkituongoza katika nyimbo za Injili, na wakati tunamsifu Mungu kwa nyimbo hizi, tunaomba kifaa kwa ajili ya sadaka, vifaa kwa ajili ya sadaka visogezwe. Hao waimbaji mliovaa sare hapa mbele mje tafadhali, unless kama kuna walioandaliwa wengine, lakini nimeona hawa wamevaa sare hapa. Njooni basi watumishi wa Mungu, mmependeza sana, ndio sababu tu nikawaita. Chukua kwa ajili ya kusaidia kukusanya matoleo yetu. Wakati huo praise and worship wanaweza wakasimama hapa, waungane pia pamoja na kwaya ile. Sawa, Mungu awabariki sana. Karibuni na Mungu awabariki. Lakini kabla hatujaanza kuimba na kumtolea Mungu, basi naomba tutulie mahali pale tulipo, alafu nimkaribu sana baba.
Asante Mungu wetu tena katika nafasi, kwa sababu unastahili hivyo. Naomba kwa ajili ya makutano haya, kila mmoja ambaye anakwenda kukutolea Mungu, kwa sababu unastahili hivyo Mungu wetu, maana ni Mungu mtakatifu na Mungu wa kweli katika maisha yetu. Wachilie baraka katika nchi yetu ya Tanzania, wachilie baraka katika kanisa lako la Tanzania, wachilie baraka juu ya watumishi wako wote mahali hapa, baraka ziwafisha sadaka ya Kristo Yesu ambaye alitolewa kwa ajili yetu. Na kushukuru kwa kila mmoja, na nasema asante kwa ahadi zako kwa kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu Kristo inaomba na kushukuru.
Hakuna mwingine tena, hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Hakuna tena, yeye ni Baba.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba, hakuna tena
Kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
anayetupenda yeye ni Baba.
Kuabudiwa, unastahili katika yote.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
Wewe ni mwema, yeye unastahili, unastahili, unastahili kutukuzwa, unastahili
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
katika yote Baba, unastahili Baba, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa.
Baba, unastahili katika yote. Unastahili.
Niombe anayehusika na kukusanya matoleo haya kwa pamoja. Wamemaliza watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu mchungaji huyu hapa, na mtaweza kumkabidhi. Niombe watu wote tusimame kwa kumheshimu Mungu wakati tunaendelea kumwabudu Mungu. Kwa ufupi nitamleta makamu askofu wa jimbo la Kagera, ataweza kuomba kumleta mtumishi wa Mungu. Muendelee kutuongoza katika kumwabudu Mungu kwa ufupi, tukijikabidhi mikononi mwa Bwana kwa ajili ya neno la Bwana. Karibu.
Yesu tawala, Yesu tafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, Yuda, Yesu tawala, Yesu tawala.
Tuwakumbushe wale ambao mna salamu za rambirambi kuendelea kuwaona watu wa itifaki na kupeleka taarifa yako.
Yesu tawala.
Wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yesu tawala.
Baba tawala, wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme, Yesu tawala.
Baba wewe ni mfalme,
Amen.
Yuda, Yesu tawala.
Haleluya. E Mungu Mwenyezi, mwingi wa rehema na huruma, tuko mbele zako tena jinsi yalivyo mafupi, na tukijua kwamba watu wote, wakati mwingine napoleta mtumishi wako mbele zako kwa ajili ya kunena na mkutano huu, naomba neema yako iwe juu yetu, naomba baraka zako ziwe juu yetu. Acha unazungumza pamoja nasi Baba, tunajiweka mikononi mwako, tuko tayari kusikiliza kile unachotuambia,
Yes. Yes.
upate kutufunika katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen.
Yes. Amen.
Tumshangilie Bwana kwa makofi. Hebu shangilia Bwana basi kwa makofi na vigelegele.
Amina, amina.
Lakini niwakumbushe kafuatilia ibada zetu tunayoendelea nayo tangu tumeanza. Ibada yetu inafuatiliwa na Wakristo wetu na wasio Wakristo na familia ambao wakufika mahali hapa wakatupatia linki, labda ni aha, ndio. Haya, watatuandikia na baadaye utaweza kutuma kwa ndugu za askofu. Naomba watu wote tusimame. Naomba watu wote tusimame basi, tuheshimu, tusimame ninapomleta baba askofu. Karibu sana.
Hebu kila mmoja atafute mahala pake pa kukaa na tutulie. Makao makuu ya PAGT na kutoa pole. Na kwa jina naitwa Mchungaji John Bayo, ni mchungaji pale Katoro Geita, lakini pia ni askofu. Karibuni sana katika ibada hii, na kama nilivyosema, tuna muda mfupi sana tulipotoka hapa dumia siku hiyo. Naomba niwakumbushe mambo mawili. La kwanza, kifo sio mwisho. Baada ya kifo kuna maisha nyingine. Lakini na nukuu pia maneno ya baba askofu, alisema ni nyumba ya muda, maana wakati itafika tutaondoka katika dunia hii. Kwa hiyo ninataka niwatie moyo wapendwa wote wafiwa kwa hayo yote yaliyokuwa yamejitokeza. Ni kweli ukiangalia baba yetu alivyoondoka, baba askofu, sio siku nyingi. Na leo tuko hapa kwa ajili ya mama yetu pia amemaliza safari yake. Sina maneno ya kuyaongelea, ni wamemaliza. Aliyebaki ni wewe na mimi. Na kwa sababu mimi na wewe tumebaki, ili Bwana Yesu atuhudumie katika ibada hii. Niombe msomaji wangu tufungue kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15, nisomee mstari wa 50. Kitabu cha Wakorinto wa 52. Nina jambo la kusema na wewe mchana wa leo. Karibu sana baba.
Wakorinto wa kwanza sura ya haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao.
Asante, asante, asante. 32 nafikiri umefika. Unaotufariji sisi tuliokuwa tumeanza safari ya mbinguni. Nikisema tulioanza safari ya mbinguni ni wale waliompa Yesu maisha yao, ya kwamba tujue kabisa ya katika maisha yetu, tujue katika maisha yetu ya kwamba nasubiri siku, maana wale wote waliomwamini Yesu, tumaini letu ni kwamba Yesu atakaporudi pangu, ya kwamba tunapita katika maisha ya ulimwengu huu.
Kuna kifo yanaumiza, lakini pia sio jambo litakalozoeleka hata leo ikitokea na kesho ikatokea. Sasa kitu ambacho nataka niseme na wewe unayenisikiliza, ni muhimu sana ulivyomwamini Yesu na ulivyokuwa umemkubali. Maana tutabadilishwa siku moja, kama alivyosema kijana wangu ya kwamba siku moja tutawaona wazazi wetu. Na amini kabisa hayo ni maneno ya kweli, lakini kwa wale waliompa Yesu maisha. Kama hatujampa Yesu maisha, hatutaonana ndugu zanguni. Na anayejua maisha ya mtu ni mtu mwenyewe. Siyumbishwe na chochote. Simama na Baba katika maisha yako, na Mungu atakuhudumia na kukusaidia. Kweli mwili na damu haziwezi kurithi ufalme, maana ni udongo, na udongo sharti urudi kwenye udongo wake. Parapanda itakapolia, walio wa Bwana watamlaki hewani. Kwa hiyo ni wasihi tukae katika imani, tukae katika Kristo, na Baba atakuwa. Baada ya kusema hayo, naomba niwape msomaji wangu, fungue Injili ya Luka sura ya 16 na mstari wa 19. Nisomee 19 na 20 na 22. Hizo mistari mitatu kwanza.
Tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Hebu nisikilizeni kanisa. Hapo mfano huu ni Yesu mwenyewe alitoa. Palikuwa na watu wawili. Mmoja alikuwa tajiri na mmoja alikuwa maskini. Na katika umaskini wake si kwamba alikuwa maskini tu, pia alikuwa mgonjwa. Biblia inasema mwili wake wote ulikuwa na vidonda. Lakini sio hiyo tu, pia alikuwa mtu asiyejiweza. Alikuwa maskini, alikuwa tunayaishi katika ulimwengu huu. Tunapoishi kuna watu maskini, lakini pia kuna watu matajiri. Sasa ujumbe ambalo nataka nikuambie, Biblia inasema kifo, mwanadamu yoyote wala hata uwe maskini, ni lazima kifo kipo. Na ndio maana Biblia inasema watu hao wawili wote wakafanyaje? Ndio matokeo. Unajua hao, yule maskini alipokufa akachukuliwa na malaika na akapelekwa kifuani mwa Ibrahimu. Hebu soma baba matokeo ya mstari uliofuata, tuone matokeo hata pia ya huyu tajiri. Nisomee mstari uliofuata.
Mstari wa 23. Kamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Mstari wa 24. Alo achovye ncha ya kidole chake majini.
Au la kusema na wewe unayenisikiliza, naomba unisikilize. Ndipo yatakavyoonyesha. Maskini alikufa. Katika kufa kwake Biblia inasema akachukuliwa na malaika akampeleka kifuani mwa Ibrahimu. Tajiri akafa. Katika kufa kwake akajikuta kwamba yuko matesoni, yani yuko kifuani mwa Ibrahimu. Biblia inasema ilibidi aombe msaada, kwamba naomba baba Ibrahimu mtume Lazaro angalawa achovye ncha ya kidole chake ili aniburudishe ulimi wangu, maana niko motoni na ninateseka. Ya maandiko haya wameitafsiri vibaya.
Wengine wanatafsiri hivi, utajiri na umaskini hauhusiani na kitu chochote kuhusu ufalme wa Mungu. Kinachokuonyesha uingie mbinguni ni mwenendo wako na tabia yako na jinsi ulivyompa Yesu. Kuna matajiri wapo waliokuwa na vitu, lakini mbingu ni ya kwao. Nisikilize kwa makini. Wewe unapotoka na unapoondoka utakuwa upande upi? Huyu tajiri, unajua baada ya kuomba msaada alikosa msaada. Ukiendelea haiwezekani Lazaro aje hata hiyo ncha ya kidole aweze kuchovya maji. Nafasi hii hatuna baina ya sisi na ninyi. Hapa katikati kuna shimo. Mtu wa kwetu havuki na wa kwenu havuki. Ilionekana yule tajiri amekosa msaada, lakini mahala alipo ni pagumu, ni kwenye mateso. Ndio maana Biblia inasema baadaye akawaza kule duniani kuna ndugu zake, mimi ni Mungu, naomba nikuombe basi Lazaro umtume duniani kule nyumbani kwetu awaeleze habari hiyo. Pia msaada huu kwenye maombi haya aliyoyaomba hakupata msaada, maana aliambiwa hivi, Lazaro hawezi akatoka hapa akaenda, kwa sababu akampa na msaada pia ya kwamba kule kuna Musa wanaohubiri habari njema za ufalme, wamwamini wale watu. Akaomba ombi la tatu, ninakuomba Baba ya kwamba umtume Lazaro, kwa sababu mtu akifa alafu akafufuka. Unajua mpaka leo kuna watu aina hiyo. Hata tunapohubiri hivi wengine wanasema ya kwamba hiyo ilikuwa ndoto ya wazungu. Yule tajiri akaambiwa hata Lazaro pamoja na hayo haendi. Wasipowasikiliza kina Luka na Andrea ambao wako Ngara hawezi, kwa sababu hata angeenda kutoka kwenye wafu akaenda kuwahabarisha habari za Mungu wasingeamini. Ilibidi yule tajiri aishiwe na nguvu, aseme ya kwamba sasa hayo, kwa tafsiri ya leo na kwa Kiswahili ya leo wanasema imekula kwangu. Na ninyi wote ambao mlioko hapa, we uko sehemu gani katika maisha unavyoishi? Leo tuko hapa. Sasa wewe umejiweka wapi katika maisha unavyoishi? Je, leo siku yako ikifika umejiweka? Mnanisikia kweli? Mungu wa mbingu awabariki kwa sababu mnanisikia. Sasa nataka niwaambie kanisa, sina muda mrefu, nimefika mwisho wa ujumbe. Tengeneza maisha sasa. Tengeneza maisha yako sasa, ili Yesu atakaporudi, ili siku yako ikifika. Unajua kurudi kwa Yesu hatujui, lakini kifo hata pia hujui, lakini ipo. Unaweza ukaondoka saa yoyote, si ndio kanisa? Sasa ni juu yako sasa kutengeneza maisha. Tusimame wote kanisa, asanteni sana. Na katika hali hii ambayo umesimama, macho, angalia maisha yako mbele za Mungu, angalia njia zako. Je, leo tuko hapa kwa kumsindikiza mama yetu, lakini je, siku yako ikifika, maisha yako yakoje katika maisha? Jihoji katika njia zako, ili Yesu akusaidie katika mapito unayoyapitia. Naomba unifuate katika sala hii. Tusea zangu, na unajua mapito yangu.
Pale ambapo sikutendei haki, na wewe mwenyewe unajua njia zangu. Na asante Yesu, asante Yesu. Hebu kila mtu aombe, na nitamkaribisha mchungaji Mwenda. Baba, njoo uombe kwa ajili ya watu hawa. Mchungaji Mwenda, mchungaji Mwenda, omba mbele za Baba,
Jina lako Yesu Kristo, mfalme wetu, Mwokozi wa maisha yetu, ni Mungu unayestahili kuinuliwa.
omba mbele za Rabakura. Ya. Yes.
Bwana Yesu, jina lako litukuzwe.
Santa Rabakoria.
Hapa jambo hili ambalo Bwana ulijua hata kabla ya kuumba misingi ya dunia.
Haleluya, haleluya.
We Bwana ulijua tarehe ya leo mama yetu Bwana atakuwa katika safari hii Yesu Kristo.
Yes, Santa Rabakoria Rabakaira. Asante Baba katika jina la Kristo.
Nasi Bwana umetujulisha maisha tulionayo mali hapa duniani ni maisha ya muda mfupi Yesu, lakini bado kuna maisha mengine ambako we mwenyewe Yesu umeenda kutuandalia makao mahali pale.
Amesema na moyo wa kijana yule, umesema na moyo wa baba yule, umesema na moyo wa dada yule. Watu wako utaweza kuwasaidia Baba, watu wako utaweza kuwatembelea, watu wako utaweza kuwasaidia Bwana.
Yesu, kila mmoja aliyetembea pamoja na wewe tunalo tumaini ya siku moja parapanda ya kuita Bwana, umeenda kutuandalia makao. Neema yako yatosha kwa kundi lako ile, kwa familia, kwa kanisa. Baba, ninaomba likaweze kutenda kazi katika maisha yetu. Neema yako Yesu yatosha Baba kutufunika mahali hapa, kutufunika Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Wote tuseme amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen. Asante sana mwombaji, lakini asante sana Baba Askofu kwa neno lako zuri sana. Jamani, tumshangilie Bwana Yesu kwa ni mdhambi. Leo umerudi kwa Bwana. Basi kanisa hili hapo naliona na mengine yako huku na kule. Katifu sema amen.
Amen. Tuongeze, lakini amekuwa mwaminifu kwa muda. Nichukue fursa hii kumwandaa msomaji wa historia marehemu hapa. Karibuni na Mungu awabariki sana. Mike. Niombe wale ambao mnazo salamu za rambirambi muendelee kuleta. Nafasi yenu imekaribia. Wakati wanaendelea kusoma unaweza ukaniona nilipoketi nikakuongeza kwenye orodha.
Bwana Yesu asifiwe. Ifuatayo ni historia ya Mama Mercy Clement Menyeleye. Kuzaliwa. Mercy Clement Menyeleye alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 1965 katika kijiji cha Nyakiziba, wilaya ya Ngara. Elimu. Mercy Clement Menyeleye alijiunga na shule ya msingi Nyakiziba. Maisha ya Kikristo. Mwaka 1982 Mercy Clement Menyeleye alimpokea Yesu, yaani kuokoka, katika kanisa la PAGT Kabi mwezi wa 12 mwaka 1985 na kubarikiwa baraka ya watoto watano, wanne wa kiume na wa kike mmoja, wote wapo hai. Lakini pia Mercy Clement Menyeleye alianza kuugua mwaka 2002 ambapo matibabu yalianza na afya yake ikaanza kuimarika kwa imani kubwa akimwamini Mungu.
Kiasi.
Mwaka 2021 aligundulika kuwa ana maradhi mengine na kuanza matibabu mara moja katika hospitali ya Bugando jijini Mwanza. Baada ya matibabu mwezi wa 6, hali ya kiafya ya mama Mercy Clement Menyeleye ilianza kudhorota tena, ambapo alianza kupelekwa hospitali ya Nyamiaga na kulazwa mara kadhaa. Tarehe 28 mwezi wa 7 2025 hali ya mama ilibadilika. Tarehe 29 mwezi wa 7 2025 Hali ya mama iliendelea kudhorota, ambapo madaktari walijitahidi sana kuokoa maisha yake, lakini mnamo saa 4:18 asubuhi mama yetu Mercy Clement Menyeleye hajawahi kukata tamaa wala kumkufuru Mungu kwamba anampa mateso ya magonjwa, bali alikuwa na imani kuu kwamba Mungu yupo na Mungu kwa maisha ya mama. Lakini pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wauguzi na waganga wa hospitali ya Murugwanza, Bugando na Nyamiaga. Shukrani zingine ziende kwa kanisa la PAGT Ngara mjini. Pia tunapenda kutoa shukrani kwa uongozi wa kikanisa ngazi ya wilaya, jimbo na taifa. Shukrani kwa ndugu, jamaa na marafiki, majirani wote kwa kuwa pamoja nasi kipindi chote cha kumupa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Amina.
Asante sana na poleni. Basi nichukue fursa hii kipekee kabisa na kwa heshima kubwa kukaribisha mwakilishi wa familia ndugu Joshua Clement kwa ajili ya salamu za rambirambi. Ikiwa atakuwa ndio huyu anakuja. Karibu sana. Mikrofoni hii hapa.
Basi mimi kwa jina naitwa Joshua Clement Menyeleye. Huyu aliyetwaliwa ni dada yangu. Nimeleta rambirambi. Naomba Samueli uje upokee rambirambi kutoka ujombani. Mungu awabariki.
Wakati tunawaita wanaotoa salamu kwa niaba amini kwa ajili ya rambirambi, niombe tupate kitunga mahali pa kuweka rambirambi zetu. Okay, basi sawa. Nafikiri zinaenda moja kwa moja kwa familia. Mungu awabariki sana. Asante. Baada ya hapo niombe Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania wilaya ya Ngara kwa ajili.
Poleni na msiba wa waombolezaji. Mimi kwa majina ni Emmanuel Bishaza, katibu wa CPCT wilaya ya Ngara. Ninatoa rambirambi ili kuwa mzuri zaidi. Mungu awabariki. Natoa rambirambi hii.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Kahoza Kumgamba, ndugu Justin Kahoza, tafadhali kwa ajili ya salamu za rambirambi. Karibu na Mungu akubariki. Sio wewe. Sasa umekuja haraka haraka. Amekuja nikafikiri ni.
Napenda kutoa pole kwa ajili ya familia ya Mzee Rumito. Nipo hapa kuiwakilisha familia ya Mzee Kahoza. Sisi kule ni ukweni. Tuna binti watambua mchango wake, mchango wa familia nzima ya Mzee Simon, maana wanastawisha familia yetu. Naomba niwasilishe salamu za rambirambi.
Mungu akubariki sana. Karibu. Wakati anawasilisha, nichukue fursa hii kwa ajili ya rambirambi zao. Karibu sana na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mkurugenzi wa jimbo la Kagera. CA tumeleta salamu za rambirambi. Mungu awabariki.
Amen. Mungu akubariki sana. Nichukue fursa hii kukaribisha idara ya wanawake jimbo la Kagera kwa ajili ya salamu za rambirambi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mkurugenzi wa wanawake jimbo la Kagera.
Kama una samani kidogo.
Tumekuja.
Baada ya hapo nipende kukaribisha karibu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni naibu katibu wa wilaya ya Ngara, ninaitwa Mchungaji Isaac William. Nimeleta salamu za lambilambi, lakini pia wilaya ya Ngara inatoa pole sana kwa familia na kwa kanisa lote pia.
Mungu akubariki sana katibu. Nichukue fursa hii kukaribisha familia Familia ya Rumito na Nzigaila, karibuni na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni familia ya Rumito pamoja na Nzigaila. Ni kweli tumeunganika, tunayo michango ambayo tayari tumeshaitoa mingine kwa ajili ya kuendelea na huduma zingine pale nyumbani, lakini pia tunacho kiasi kidogo na bado tunaendelea kukusanya. Wewe ambaye bado hujamuona mpokeaji, basi tunakuomba uendelee kuwasilisha. Hapa tunacho kiasi kidogo ambacho tutakiwakilisha kwenye kitunga. Asanteni sana.
Mungu akubariki sana. Karibuni wageni wetu. Naona baba askofu, maaskofu wetu kutoka nchi ya Rwanda wanaingia. Karibuni sana. Tunawapokea kwa jina la Yesu. Karibuni sana na Mungu awabariki. Amen. Wakati wanaelekezwa mahali pa kuketi, nichukue nafasi hii kumkaribisha mwakilishi wa kitongoji cha Kumzenga kwa ajili ya salamu za rambirambi. Karibu sana na Mungu akubariki. Karibu sana kitongoji cha Kumzenga.
Tumsifu Yesu Kristo. Poleni wafiwa wote, lakini pia poleni waombolezaji wote. Kwa niaba ya mwenyekiti wa Kumzenga, mimi naitwa Deusi Mbekenga, ni balozi wa eneo husika hili mahala hapa tulipo, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati. Nipende kukabidhi rambirambi yetu ya kitongoji kwa kijana wa mama mfiwa ambaye anaishi kwenye shina langu. Asante.
Asante sana. Nichukue nafasi kukaribisha mwakilishi wa familia ya Bishaza. Ni kutegemea na aliyeandika kwa haraka. Kuna jinsi kale kamkia ka a kalirefuka. Karibu sana na Mungu akubariki.
Jamani, nimerudi tena kwa mara nyingine. Marehemu ambaye ametwaliwa ni binamu yangu. Ni marehemu Rumito alikuwa ni binamu yangu, kwa maana kwamba mama yake na baba yangu walizaliwa pamoja. Kwa hiyo mimi nawakilisha salamu za rambirambi kwa familia kutoka Bishaza. Niombe niikabidhi kwa familia. Pole sana, barikiwe sana.
Asante sana, Mungu akubariki. Na kwa kuwa sasa walioleta taarifa za salamu za rambirambi wameisha hapa kwenye orodha yangu, nichukue fursa hii tena kwa mara nyingine kumkaribisha makamu askofu wa jimbo la Kagera kwa ajili ya kwa ufupi kutukaribishia wageni walioingia sasa hivi. Karibu sana na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, wageni wetu tulikuwa tunawasubiri kutoka ng'ambo, wametoka mbali sana, lakini wamefika. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana. Hawa ni ndugu zetu wa karibu, na fikiri tutawapa neno kidogo. Yuko mchungaji wangu kabisa, nini napenda asimame kabisa, mchungaji wangu huyu ni mchungaji wangu kabisa, yaani amemzaa askofu, sio mtu wa kawaida, makamu askofu ni mtu mkubwa sana. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nafikiri ana mengi ya kusema, lakini kwa sababu ya muda, Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ya muda atazungumza machache, lakini pia kuwatambulisha wale ambao amekuja nao, atawatambulisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wapendwa maaskofu mliotoka Rwanda, wengine wametoka Kigali, wengine wametoka Kibungo. Hawa ni watu wa Ngara, lakini pia kuna maaskofu wa makanisa mbalimbali, lakini pia kuna mwakilishi wa baba askofu mkuu ambaye ni askofu wa Geita, ni huyu hapa, na amekuja na kundi kubwa kutoka Geita, wako hapa. Lakini hii ni familia ya wafiwa. Basi kwa kifupi tunaendelea na tunakaribia. Basi kwa heshima kubwa namkaribisha baba askofu, atawatambulisha wale ambao wamekuja nao, na kwa sababu yeye pia katika familia hii ni jamaa wa karibu, atakuwa na kuongea machache sana, kama dakika 5. Ataongea. Mungu awabariki sana. Hebu tumpigie makofi anaposimama na kuzungumza. Karibu sana baba.
Bwana wetu asifiwe. Katika mema na mabaya tunamshukuru Mungu. Ona kile kinachofanyika chote Mungu huwa yupo. Kwa sababu ya muda na nguvu hamuna, nilifikiria wakati ule tarudi hapa haraka, lakini nikawa mgonjwa. Hata leo kufika ni kujikaza. Kwa hiyo napenda niwatambulishe ambayo tumekuja nao. Yuko Askofu Joseph Mugasa, ni mtoto wangu kiroho, rafiki yake kijana wangu Simon Rumito ambaye amejiondokea. Kwa njia yangu walikuwa wakiwasiliana, maana walikuwa watoto wangu wa kiroho tena wachapakazi vizuri sana, wanaojali kazi ya Mungu na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Asimame Joseph, kijana wangu kiroho na kimwili, ndiye ananisaidia kuongoza kanisa la Kigali ambapo nakaa, anaitwa Tito Kanongo. Sasa kwa sababu nimemsema leo, nilikuwa nimejisahau kujitambulisha. Mimi jina langu ni Ignace au Inyansi Kanongo. Nimekaa hapa Ngara kwa miaka 18. Kutoka Karagwe nilikuwa nakaa miaka 10. Huyu ni mwaka wangu wa 54, na huyu wa 55 nikiwa mchungaji. Alafu nimepewa askofu hapa Tanzania, tena makamu wa rais wa askofu mkuu Reverend Rwechungura, kaka yake Rweyongeza. Kwa hiyo tumewasimika wakina awe. Kwa hiyo ngoja niache hapo nisimalize pumzi. Kwa hiyo tuko pamoja kama ninavyosema, wakati Mungu atakaponibariki na kuwa na nguvu, tuko pamoja. Bwana wetu asifiwe. Amen.
Ongeza makofi kwa ajili ya askofu.
Amen. Nafikiri amefupisha sana.
Yeah.
Yes. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani kwa kuchelewa tu, tuliamka mapema sana lakini tukachelewa hapa mpakani. Alafu barabara za kuja huku zimeharibika haribika. Tulitaka tuwahi kabisa taratibu zote za ibada. Familia ya Askofu Rumito ni familia yetu. Mama alitupikia chakula, tulipata kinywaji, tulilala nyumbani. Kwa hiyo familia ni familia yetu. Kama alivyosema Baba Askofu, kipindi kilichopita tulikuwa katika hali msiba huu, tumeulazimisha mwili kuja na mwili umekubali, tumefika. Tunamshukuru Mungu. Tupo kwa badala ya watu wengi ambao walitamani kuja, wachungaji ambao wametumika hapa Tanzania muda mrefu, na watoto na watumishi pamoja na Askofu Rumito na mama hawakuweza. Wengine walisafiri Uganda, wengine wako katika fadhali, tumekuta ratiba haijaisha. Kwa hiyo rambirambi zetu zimo katika bahasha hii.
Sijui zinawekwa wapi. Aha.
Asante sana.
Asante, tunashukuru.
Ongeza makofi kwa ajili ya Askofu Joseph Mgasa kutoka Kibungo. Mungu awabariki sana. Basi nafasi tunayoendea ni nafasi ya kuaga mwili wa marehemu. Baada ya kuwa tumepokea salamu zote hizo, na tutakuwa na utaratibu mzuri, na tuombe wanaohusika na nyimbo pia mtatusaidia kutuandalia nyimbo zitakazotuongoza katika kuaga mwili. Niombe wakati wanaandaa mazingira mazuri nipate cha kutangaza kwamba watu wakimaliza kuaga wanaenda wapi, wanashuka. Tutakuomba mtaniruhusu ni twist ratiba kidogo kabla hamjafunua jeneza. Hatufunui, mtaniruhusu ni twist ratiba kidogo. Kabla hatujaanza kuaga, naomba ni tutangulie na kipengele cha shukrani. Shukrani za familia, kwa sababu tukimaliza kuaga hapa tutakuwa tukiteremka na hatutakuwa na muda tena kukaa kwa utulivu namna hii. Niombe ratiba zote na shukrani za familia zikiwemo tuzimalizie hapa, ili watu tukimaliza kuaga tunateremka mararoni na kule tutafanya ibada ya mazishi na uwekaji wa mashada. Okay, basi sawa, niombe mpe microphone mwakilishi wa familia kwa ajili ya shukrani za familia kwa ujumla.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya familia ya Rumito na Nzigaira, na wapeni pole. Bado tunaendelea kujipa pole familia, lakini pia ndugu na jamaa na kanisa kwa kupoteza wapendwa wote wetu wote. Kiufupi kweli Baba Askofu marehemu Simon Rumito na mke wake ndio zilikuwa nguzo za familia yetu ya Rumito na Nzigaira. Lakini pia bado tunaomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atuteulie watu wengine watakaofanya kazi kama aliyokuwa anafanya Baba Askofu, lakini pia Mama Askofu katika kuiunganisha familia yetu ya Rumito na Nzigaira. Kwa mantiki hiyo, mimi kwa majina naitwa Ndaisenga Jovini Rumito, ni katibu wa ukoo wa Rumito na Nzigaira, lakini pia natoa shukurani zangu kwa kanisa, upande wa kanisa alipokuwa naabudia, lakini pia tuunga mkono kwa ajili ya kuweza kuendelea kuomboleza msiba wetu huu. Na niombe leo limetokea hili kwetu, na sisi tunaomba kama familia, japo nguzo zimeanguka, lakini familia bado tunamesimama. Tunaomba ushirikiano wenu tuweze kushirikiana katika mema na mabaya. Na baada ya kusema hayo, niombe nichukue nafasi kuwashukuru wote ambao mmetusapoti katika kufanikisha msiba wetu. Bwana wabariki.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Niombe mchungaji Eliasi, unahitajika hapa mezani.
Asante, nilikuwa nimesahau kidogo, bado mnaendelea kukusanya michango, wahasibu wetu wapo na kwenye grupu. Lakini pia nitoe tangazo kwamba kesho achwa na wapendwa wetu kuweka vizuri mambo ya kifamilia. Bwana wabariki.
Amen.
Lakini pia Lakini pia kwenye kikao tulichokuwa tumekaa mwezi ule, wakati tunafanya matanga ya mwisho ya baba askofu, tulitangaziana kwamba mwaka 2026 tutakuwa na matanga ya mwisho. Tulikuwa tumeyapanga yawe ya baba askofu ambaye alitwaliwa, lakini pia mama naye ametwaliwa. Kwa hiyo tutafanya matanga ya wote ambao wametwaliwa katika Bwana tarehe 26 mwezi wa 6 2026. Tunawaombeni wote ndugu na jamaa, kanisa, jimbo, executive kwa ajili ya kushiriki matanga ya wapendwa wetu. Bwana wabariki.
Asante na Mungu akubariki sana kwa matangazo na shukrani. Baada ya hapo utarejea mahali ulipoketi, na watakaoteremka kule Maraloni tumeshauriwa watakuwa ni maaskofu, wachungaji pamoja na watu wa familia na viongozi wengine wachache kwa ajili ya ibada itakayoendelea pale Malaloni, lakini ratiba ya chakula itakuwa ikiendelea hapa hapa. Kwa hiyo tunaomba ili uweze kupewa utaratibu wa chakula. Na kwa watu wa chakula mmeshauriwa kwamba baada ya askofu ama maaskofu kumaliza ibada na kurejea hapa, wakute maandalizi ya chakula chao yako tayari ili waweze kula na kuanza safari. Mungu awabariki sana kwa tangazo hilo. Sasa nianze na banda la mwisho. Mtapita njia hii na mtashukia hapa na kuaga mwili, na Mungu awabariki sana. Tufanye hivyo haraka haraka. Inua mziki. Kibanda cha mwisho tafadhali.
Jina lenye uwezo, jina lililo lenye uwezo.
Hawaagi. Punguza mziki kidogo. Na ukipita kipo kitunga hapa ambapo na wewe utashiriki pamoja na wengine kutoa sadaka yako ya rambirambi. Na kitunga kiko hapa, kitunga kiko mbali sana. Naomba mnisogezee kitunga pale kama kwa mbele kidogo hapa hivi. Ya, hapo hivi. Ukipita unapitiliza, usirudi nyuma tafadhali. Unashukia hapa ambapo anakuelekeza mtu wa itifaki. Fuata huo uongozi wa itifaki. Inua mziki kidogo, Mungu akubariki.
Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo.
Ni jina la Yesu.
Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo.
Ni jina la Yesu.
Lipo
Lipo jina ninalopenda sana. Lipo jina, ni jina la Yesu. Lipo jina ninalopenda sana.
Tumalize lile banda la mwisho kwanza.
Ni jina
Tumalize lile banda la mwisho kwanza. Kwa hiyo usiamke kabla hatujakuruhusu kwa ajili ya kuepusha kuchoka na msongamano, utachoka sana.
magonjwa yana majina, shida zina majina, lakini lipo jina lililo kuu.
Kwa hiyo wewe endelea kuketi, tukikuruhusu sasa na wewe unasimama. Maana watu ni wengi, tunahitaji kufuata huo utaratibu
Magonjwa yana majina, shida zina majina, lakini lipo jina lililo kuu.
ili tupate urahisi.
Ni jina la Yesu.
Lipo
Tupite haraka haraka, watumishi wa Mungu. Tupite haraka haraka, hii ni kuaga tu.
Ninalopenda sana. Lipo jina, ni jina la Yesu.
jina lenye uwezo, jina lililo kuu, jina lenye nguvu.
Ni jina la Yesu.
Tuendelee kupita.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane Ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea, oh.
Kutokea banda la katikati kule nyuma, watu wa nyuma kwanza waunge kule mstari.
Lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu,
Watu wa nyuma waunge mstari. Watu wa nyuma waunge mstari. Naweza mkarikata nusu mkaunga mstari.
utabaki kuwa Mungu.
Ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu.
Tunaanza na watu wa nyuma, maana wakizunguka kurudi wanapata urahisi wa kuketi.
Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele.
Kwa hiyo wacha waanze wa nyuma, alafu wa mbele tutamalizia.
Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, japo machozi yatiririka.
Tufanye
Tujikaze, tujikaze, njia kila moja.
Tuonane milele, tuonane
asante, tupite haraka haraka.
kule, tuonane hey, milele, tuonane.
Asante watu wa mbele, banda letu la katikati, watu wa mbele. Hili banda hapa msubirie kwanza, hapa mbele yangu nyuma ya vyombo msubirie kwanza.
Kifo, kifo, popote tulipo kifo, tumwombe Mungu atulinde.
Msubirie kwanza, tupunguze wingi, utachoka. Utachoka kusimama na hakuna sababu, maana nafasi yako ipo.
Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Ili usitengeneze msongamano usio na sababu, basi ili banda tusubiri kwanza kidogo. Asanteni.
Taifa linakulilia.
Asanteni. Ukimaliza kuaga unarejea mahali pa kuketi.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea, oh. Lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu.
Tupite haraka haraka. Tupite haraka haraka na ujitahidi usianguke, maana hakuna kushika.
Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele.
Mama, mama, msaidie huyo mama. Mjitahidi, mjitahidi.
Twakushukuru kwa yote e Bwana.
Ukijua hauwezi sio
Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha.
lazima kuja. Ukijua hauwezi usilazimishe. Ujitahidi, ujitie nguvu.
Japo machozi Mambo yote umenijulisha ni salama.
Jikaze.
Sawa, nilikuwa ukienda
Amini hapa chini ya miti karibu na jengo la kanisa tusubiri kidogo.
pengine kutukumbusha wanadamu tunajisahau.
Ikiwa umeokota ufunguo wa pikipiki mahali popote, uwe umeokota ufunguo wa pikipiki mahali popote, uwakilishe.
Jana ilikuwepo, ukapita upepo, japo si mzuri ila japo ni huzuni ila salama.
Je, maana nyie mtumia njia hii, mtatumia njia hii, mtazunguka, mtatumia hapa karibu.
Ningeweza ningekwambia shwari ama nionapo ni salama rohoni mwangu.
Asubuhi
Kama Mungu akubariki.
yako mambo yanagusa moyo,
Pita, usikawie, unazuia watu wengine.
tesa moyo
Usikawie.
Ninajua una sababu.
Ni huzuni tunalia, lakini ni salama.
Ongezeni hatua, ongezeni hatua. Ongezeni hatua, ongezeni hatua.
Naiona kesho, jana ilikuwepo, ukapita upepo, japo si mzuri ila.
Barikiwe kwa utaratibu mzuri. Haraka, tupite haraka. Msaidie huyo. Sasa unaona mama amejitupa, amejirusha. Pole. Pole, pole sana mama. Tupite kwa haraka. Tupite kwa haraka. Turejee, ukirejea rudi mahali pa kuketi, maana nataka kuwaleta wa upande mwingine. Ameunga pale. Muunge ule mstari sio mbaya, ili mkirudi mnafikia watu wa itifaki, tusaidie huu mstari sasa ukatike. Nataka niruhusu watu wa upande huu na sitaki wagongane. Okay, Mungu akubariki sana. Niombe watu wa upande huu, mkono wangu wa kulia kwenye jengo, tupite hapa nyuma ya kamera, ya watu wa kamera. Tupite nyuma ya watu wa kamera, alafu tutatokezea kona hii hapa mbele. Tufanye hivi haraka haraka, watu mlioketi hapo kwenye jengo tafadhali, na chini ya mti. Au nyote tayari? Nyote tayari? Watu wa kule tayari? Basi kumbe wote tayari. Amina. Basi nichukue fursa hii kuruhusu familia, watu wa familia, watu wa familia, familia tupite tuage, alafu tunarudi kuketi. Banda la familia tafadhali, kutokea nyuma kote na mbele wote, tuje wote kwa pamoja. Na tafadhali uje ukijua kabisa unayo nguvu, umejidhatiti na umesimama
Vizuri.
Maana wakati kama huwaga roho ya huzuni inatawala na unaweza ukajikuta unaumia. Kwa hiyo hakikisha moyo wako unakwambia uko thabiti.
Wewe ndiwe msaada wangu.
We ukimaliza kuaga rejea mahali pako uketi.
Tutawaruhusu na wachungaji wataaga, na tukimaliza tutapanda magari yetu.
Tazama tabu zangu Bwana, nitazame,
Napata maelekezo kutoka idara ya itifaki ya kwamba madereva wote wa magari ya maaskofu waingie kwenye magari tayari, ili wanapoaga maaskofu wanakwenda moja kwa moja kwenye gari, hawatarudi kuketi.
ila ni wewe.
Hawatarudi kuketi. Kwa hiyo na wenyewe tunawaruhusu madereva kuaga sasa hivi pamoja na familia ili waweze kuelekea kwenye magari.
Mbona upo mbali? Shuka Bwana.
Bwana, ninaomba Bwana shuka,
Tupite haraka haraka tafadhali, tujitahidi, hatuna watu wengi wa kutosha kuwashika. Tujitahidi kabisa, tusiwape wachungaji kazi ngumu. Tujitahidi, Mungu awabariki sana. Tujitahidi, tujitahidi kitumishi kabisa, ninyi ni watumishi wa Mungu. Tujitahidi kitumishi kabisa. Tujitahidi kitumishi kabisa.
ninaomba
Ninyi ni watu mashujaa na mnatambulika kuwa mashujaa. Tupite chini huku, zunguka kwa chini hivyo, kishaangalia zunguka nyuma ili usiwazuilie wengine njia. Tupite, tupite, msaidie huyo, msaidie huyo. Kama nilivyowaambia, mnaona kazi ya kubeba ni ngumu sana. Kwa hiyo tujitahidi. Watumishi wa Mungu wengine kama wapo wanaweza kusaidia watu wa familia. Tupite tafadhali. Kuna hali nyingine haizuiliki kabisa hata kama ukijitahidi namna gani. Kwa hiyo tujitahidi tuwe karibu, lakini tupite, tupite. Watu wa familia wanahitaji kutegemezwa, lakini tujitahidi. Ninyi ni mashujaa, ninyi ni watu wakubwa sana imani. Mungu awabariki sana. Mama, umezuia msafara, asante. Tupite haraka haraka, tupite haraka haraka. Asante mzee wangu mzuri, Mungu akubariki.
Ima Bwana shuka,
Tupite, rudi tu baba kwa njia hii nyuma yako.
ima Bwana shuka,
Msaidie mzee, muonyeshe njia.
ima Bwana shuka unikomboe.
Tupite, tujikaze katika Bwana, tunalo tumaini.
Ni wewe msaada pekee uliyebaki, sina cha kutumaini
Tujitahidi katika Bwana, tunalo tumaini. Tupite,
ila wewe Bwana. Tabu zangu ni nyingi, shida zangu ni nyingi, na
tupite, tupite. Jitie moyo, wewe ni shujaa Aida, jitie moyo, jitie moyo. Tupite basi haraka haraka, tupite haraka haraka. Msaidie. Mungu akutie nguvu, Mungu akutie nguvu, Mungu atieni nguvu. Mtumishi wa Mungu, mjitahidi sana katika Bwana. Bwana awe faraja yenu, Bwana awe faraja yenu.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea.
Asanteni, asanteni. Ndio maana tulitaka waage wapate muda wa kupumzika kidogo.
Lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu,
Sasa ni waruhusu wachungaji na mama wachungaji na viongozi wa idara mbalimbali katika banda hili liloko mkono wangu wa kushoto.
utabaki kuwa
Tupite hivi tafadhali, tuje tuage.
Ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke milele milele, twakushukuru kwa yote e Bwana.
Tupite hivi tuje tuage. Tupite, tupite tuje tuage. Piteni tu hivi, piteni hapa hivi.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, ila umetuonyesha
Ongoza tu hapa, mtarudia nyuma ya watu wa kamera. Mtarudia nyuma ya watu wa kamera. Asante sana mchungaji kwa mwelekeo mzuri.
japo machozi yatiririka.
Tumfuate, tufuate hivyo, tufuate hivyo hivyo wanavyokwenda.
Tujikaze, tujikaze
Tufuate hivyo hivyo wanavyokwenda.
kila moja.
Tufuate hivyo hivyo wanavyokwenda.
Milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, tuonane bandarini kule.
Asanteni
Nionapo amani kama shwari,
viongozi wa serikali,
nionapo
viongozi wa serikali waliopo na vyama mbalimbali vya siasa mliopo, mnaweza mkaunga nyuma ya wachungaji na mama wachungaji na viongozi mbalimbali.
umenijulisha rohoni mwangu. Asubuhi ilikucha sawa, amani ilikuwepo sawa, nilikuona ukienda lakini hukurejea.
Asanteni wachungaji,
Oh.
Mungu awabariki sana.
Yako mambo yanagusa moyo, uma moyo, tesa moyo, yanaacha mdomo wazi na uwezi zuia machozi.
Lakini najikaza, ninajua una sababu, pengine kutukumbusha wanadamu tunajisahau.
Asanteni, asanteni sana.
Ona machozi ni huzuni tunalia, lakini ni salama nasi tu.
Mchungaji Elias, usogee hapa karibu. Baada ya hapo niombe sasa, kabla sijaruhusu gari litakalobeba mwili kusogea, niombe kwanza maaskofu. Niombe maaskofu na wachungaji mliokaa meza kuu mpite hapa kwangu tafadhali. Wanapita maaskofu na wachungaji
Mimi nikifumba macho naiona kesho, jana ilikuwepo ukapita upepo, japo si mzuri ila
waliokuwa wameketi meza kuu wanapita. Asante, tupite, na mkipita msirudi kuketi, muunganishe moja kwa moja kwenye magari.
walikuwepo siku za vicheko.
Magari yenu tayari yako tayari. Kwa tafadhali niombe gari ya askofu, mwakilishi wa askofu mkuu irudi nyuma kidogo. Hiyo gari ya mwakilishi wa askofu mkuu irudi nyuma kidogo, maana tunataka iingie kwanza gari ya mwili. Gari ya mwili ndio ile. Okay, itakuja reverse.
Umeimaliza salama, Bwana ametwaa.
Ninyi sogeni nyuma kidogo. Sogeni nyuma kabisa, gari inapita tu hapa, hamna shida.
Bye rafiki,
Njoo. Njoo kwa kunyosha namna hiyo.
maisha ya duniani yote iko na sababu, basi iko na sababu, basi tutaonana.
Endelea tu, usijali. We jari hapo, tutulize wimbo kidogo kabla hatujaingiza mwili. Wote kwa heshima, safari kuelekea Mararoni kwanza kwa mwili, maaskofu pamoja na wachungaji aufike na kuweza kumshukuru Mungu. Lakini yule aliyedondosha funguo za pikipiki zimepatikana, ziko hapa juu ya madhabahu. Yule si namba 1 utamwelekeza, na Mungu akubariki sana. Karibu sana, umshukuru Mungu na Mungu akubariki.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, tazama Bwana, tumefika ukingoni na tunaelekea tena kule malaloni moja moja. Baba, tunaomba ulinzi wako, tunaomba ulinzi kwa wale watakaosafiri, wenyewe ukasimame. Tunaomba hata mpango wa chakula, watu wako watakwenda kushiriki chakula, tunakiombea na kukitakasa kwa damu yako. Kila mmoja, Mungu wa miungu, apokee neema mbalimbali kutoka kwako. Tunapoanza safari sasa, tuweka mikononi mwako, uwe pamoja nasi katika jina.
Na utaratibu wa magari ni kama ifuatavyo. Gari iliyobeba mwili itatangulia, gari mwakilishi safara wetu utakamilika. Kwa hiyo niombe tupandishe mwili mara moja.
Kae kimya.
Tupandishe mwili mara moja. Ingelipendeza kama ipo ikafuata katikati ya msafara huo.
Moyo
Mbele kidogo dereva, wanasema
wangu
dereva asogeze gari mbele kidogo.
na Mungu
Asogee tena kidogo.
unaye Mungu muweza wa yote, nangu usilielie tena, aliingia rohoni mwangu, ninajua shida zako mimi nitazitatua.
Hapo.
Bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure.
Katikisa Yesu mwanga wangu, kati
Ngulie mbele kwa ajili ya kufanya maandalizi. Itifaki wote tafadhali.
Uzima. Yesu kimbilio, Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha.
Wakati kwenye gari hilo la polisi watangulie mbele.
Oh, you are the living God. Oh, there's no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme. No one like you. La, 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 la. There's no one like you. You're my healer, you are my keeper, my restorer. No one like you.
Hivi ndivyo msafara wa kuelekea Maloloni ndivyo unaondoka, na pikipiki tafadhali uje uchukue ufunguo.
No one can do me like no one like you.